Lakini hana lolote la kusema kwamba bado yupo yupo kwanza, bado yupo yupo sana, bali ni matatizo ya kishetani ambayo yapo katika mwili wake. Lakini pia namna gani wanamume wanashindwa kufikia lengo la kupata riziki ya mtoto wakati akiwa katika ndoa yake, ni moja ya sababu ya jambo kama hili. Wakati akiwa bado kijana hajaoa, alikuwa na kawaida ya kuwa anafanya ile masturbation, kitendo ambacho kikasababisha kumvuta jini na kuingia katika mwili wake, na huyu jini kwenda kujikita katika ubongo wake, na huyu jini akawa ndio kumbusho la huyu mtu kwamba kila ikifika ule muda maalum, kama ilikuwa kawaida yake kufanya masturbation saa 2 usiku wakati wa kuingia kulala, basi ukifika ule muda tayari maungo yote yanataka afanye ile masturbation. Au kama alikuwa na kawaida ya kufanya masturbation asubuhi akiamka, basi ikifika ule muda yule shetani anamkumbusha fanya fanya fanya, na anafanya masturbation. Imeenda hivyo mpaka anafikia kuja kuoa, anajikuta ndoa yake haiwezi kuimudu, nguvu za kiume zimekwisha. Yani zimekwisha nguvu za kiume kimaradhi ya kibiology, kwa sababu ile mishipa imekwisha kwisha nguvu, haina, imelegea kabisa. Lakini pia anakosa nguvu kwa sababu na jini mwenyewe anakuja kumkalia katika kiungo chake, na hata kama ikitokelezea ameweza, basi wale hayawanatul manawiya wanatoka wakiwa wamekufa, zile mbegu zinatoka zimekwisha kufa. Nini suluhisho? Biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukallah. Ndio maana leo hii nikakuletea zawadi hii kubwa kabisa, ambayo zawadi hii utaitumia kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Hii inaenda kurejesha nguvu za kiume zilizokwisha potea. Hii inarudisha nguvu za kiume zilizokwisha potea. Nguvu za kiume zilizokwisha potea kivipi? Kuna watu ambao walioishiwa nguvu za kiume kwa sababu ya majini, masheitani, kama jinsi tulivyokwisha ona. Yani huyu bwana akataka aoe mke mwingine kwa sababu eti mke wake hawezi kupata ujauzito, kumbe yeye ndiye mwenye matatizo. Lakini pia hata ule uwezo, qudratul jimai, ile nguvu, uwezo wa kuweza kufanya tendo la ndoa, mwanamume huyu naye anakuwa hana. Kwa hiyo wapo wanamume wa namna hiyo. Inshallah dawa hii au zawadi hii ni kubwa sana sana sana, biaunillahi tabaraka wa taala. Insha Allah ukitumia hii unaenda kupona maradhi yako yote kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Dawa hizi juriba wasaha, juriba mirara wasaha, imejaribiwa mara nyingi sana na imesihi kabisa kabisa. Yani ni unga uliokuwa mzuri kabisa ndani yake ambao unafanya mambo makubwa kabisa kwa uweza wake tabaraka wa taala. Kwa hiyo kama wewe nguvu za kiume zimeisha, tumia dawa hii, ni mujarabu sana.